Habari za wakati huu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii. Leo tutakwenda kujifunza sifa sita za mjasiriamali kama ni mwanzo wa somo hili. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia hizo sifa sita, lakini kunakoendelea tutakwenda kufundisha mambo mengine ambayo yanahusiana na masuala ya ujasiriamali. Lakini awali ya yote nipende kushukuru wewe ambaye unatumia muda wako kuweza comment, kuweza kunifuatilia, kuweza kusubscribe. Nashukuru sana. Lakini wewe ambaye unatazama hii video haujachelewa sana. Ukiangalia mkono wako kulia hapo kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe, unaweza ukaibonyeza ili uendelee kupata notification kupitia hii channel, ili uweze kupata mambo mazuri kabisa yanayohusiana na masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo ukisha subscribe hapo mkono wa kulia, hakikisha unabonyeza hiyo alama ya kengele hiyo iwe connected na hii channel kwa ajili ya kupata notification mbalimbali ambazo zitakuwa zina quality wewe kuweza kuangalia video ambazo zinaendelea kuwekwa kwenye hii channel. Kwa hiyo nikushukuru sana kama umesha subscribe ili tuendelee na haya mambo sita ambayo yanamhusu huyu mtu anaitwa mjasiriamali, kwani si kila anayeuza na kununua basi tuweze kumuita mjasiriamali, la hasha, lakini kuna sababu za msingi au kuna sifa za msingi ambazo zatufanya sisi tuweze kuita wewe ni mjasiriamali au wewe unaweza kujiita wewe ni mjasiriamali. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kuangalia hizi sifa za mjasiriamali. Sifa ya kwanza tunasema mjasiriamali ni yule mtu mwenye malengo. Kwa hiyo tukizungumzia mtu mwenye malengo hapa tunazungumzia vitu kama vision, mission, yani matarajio yako wewe ni nini? Kwani kama utafanya kazi mwaka huu hatutegemei hata mwaka ujao uwe hivyo hivyo kama ulivyo. Tunategemea tuone mabadiliko ya wewe ya kimaendeleo, lakini pia mabadiliko ya kimaendeleo katika kazi yako au kwenye biashara yako au kwenye ujasiriamali wako ambao unaufanya. Kwa hiyo wewe lazima uwe ni mtu mwenye malengo. Kwa hiyo mjasiriamali lazima awe na malengo. Tunasema an entrepreneur must have goals. Umeona zile goals zitakufanya wewe uweze kufika ile sehemu ambayo wewe ulipanga kufika. Kwa hiyo ukiwa na malengo, malengo yanakuwa ni kama road map ambayo itakufanya wewe uweze kupita sehemu na uweze kufika kule ambako umepanga kwenda au umepanga kufika kupitia ujasiriamali. Kwa hiyo lazima ujikomiti kwenye hayo malengo yako wewe ili uweze kufika na uweze kutimia kama ulivyopanga. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza ya mjasiriamali ambayo ni sifa kubwa kabisa kwa wewe ambaye ni mjasiriamali. Lakini sifa ya pili tunasema mjasiriamali lazima awe na nidhamu. Kwa hiyo hapa kwenye nidhamu hapa naangalia lazima uwe na nidhamu kwa wateja, lakini pia lazima uwe na nidhamu na kazi yako, lakini pia lazima uwe na nidhamu kwa kile ambacho unakipata kupitia kazi yako. Kama wewe unafanya kazi ambayo inakufanya ule, unashindweje kuwa na nidhamu na kazi yako? Unashindweje kuwa na nidhamu na wateja wako ambao labda wanakusaidia labda au wanakuungisha kupitia shughuli ambayo unafanya, kwa sababu unahusisha kuuza na kununua, lazima unakuwa na wateja. Kwa hiyo ukiwa na nidhamu kwenye biashara, hakika hautabaki kama ulivyo. Lazima utatoka hiyo hatua na kwenda hatua nyingine. Lazima uwe kind, yani uwe ni mtu ambaye unaweza kuongea na watu, uwe ni mtu ambaye unaheshimu kila mtu ambaye anakuja kwenye eneo lako ambalo unafanyia ujasiriamali. Kwa hiyo tunasema kwamba an entrepreneur must be disciplined. An entrepreneur must be disciplined, yani kwamba lazima uwe na nidhamu. Nimesema kwenye pesa, sehemu ya kazi, kwa wateja na shughuli zote ambazo zinahusisha wewe kufanya ile shughuli yako, lazima uwe na nidhamu, kwa sababu ndizo ambazo zinakuweka wewe uweze kuishi na kupata mahitaji yako muhimu ya kila siku. Hiyo ni sifa ya pili ambayo ni sifa muhimu sana. Lakini sifa ya tatu tunasema kwamba mjasiriamali lazima awe na uthubutu. Tunasema uthubutu, lazima ujaribu, yani uthubutu, yani ujaribu kufanya kitu kile kizuri zaidi, au lazima ujaribu kufanya kitu ambacho watu wengine hawajakifanya. Kwa hiyo mjasiriamali ndio maana anaitwa mjasiriamali, yani mtu mwenye ujasiri na mali, yani mtu ambaye anaweza akathubutu kufanya kile kitu ambacho hata watu wengine wanashindwa, lakini kwa lengo la kuweza kutatua tatizo, lakini pia kwa lengo la kuweza kutafuta uahueni wa maisha yake, lakini katika lengo la kuweza kupata pesa. Kwa hiyo tunasema mjasiriamali lazima uweze kuthubutu kufanya kitu fulani, usio muoga. Yani hapa lazima uweze kutake risk. Kuna baadhi ya kazi nyingine au shughuli nyingine.
Lazima uweze kujiamini, kikubwa uweze kujitambua wewe ni nani na unafanya shughuli hiyo ili iweje. Kwa hiyo usiangalie watu wengine, wewe thubutu kufanya ile shughuli, thubutu kufanya hiyo kazi, lazima utaweza kufika pale ambapo unafika. Tunasema kwamba an entrepreneur must be assertive. An entrepreneur must be assertive. Lazima uwe na nidhamu ya kila ambacho wewe, uwe na uthubutu wa kila ambacho wewe unakifanya. Kwa hiyo usibaki tu kama ulivyo mwaka wa kwanza uko hivyo hivyo, mwaka wa pili uko hivyo hivyo, mwaka wa tatu uko hivyo hivyo. Hapana, lakini lazima uthubutu vitu mbalimbali ili uweze kuona mabadiliko kwenye biashara yako, kwenye shughuli yako ambao unafanya kila siku. Hiyo ni sifa ya tatu. Tunakwenda moja kwa moja kwenye sifa ya nne. Sifa ya nne tunasema kwamba mjasiriamali lazima awe na ubunifu. Hapa tunategemea wewe kama ni mjasiriamali, tunasema lazima uwe na ubunifu. Yaani kwenye biashara yako lazima ufikirie wewe kuwa na upekee kuliko mtu mwingine, kwa sababu mathalan wewe unauza labda, tuseme unauza labda chakula, wewe ni mjasiriamali labda unauza chakula, tuchukulie mfano labda mantilia ambao wanauza chakula na mtu wa jirani yako anauza chakula. Kwenye ubunifu hapa tunaangalia wewe utakuwa na upekee gani kama huyu jirani yako anauza chakula na mwingine anauza chakula, utakuwa na utofauti gani ili uweze kufanya hiyo biashara ya kuuza chakula? Kwa hiyo hapa tunazungumzia uniqueness kwenye biashara, yani ule upekee ambao unatakiwa uwe nao, ambao huo upekee unatokana na ubunifu. That's why tunasema kwamba an entrepreneur must be creative. Hatutegemei huyu mtu anauza chakula, anauza labda ugali na wali, lakini pia huyu wa pembeni nao anafungua kuuza ugali na wali. Lakini ukiangalia hawa watu usishindwe kugundua kwamba hawa watu wana utofauti. Lazima mmoja awe mbunifu zaidi ili aweze kupata wateja wengi na kuweza kukidhi mahitaji yake muhimu kwenye ile biashara. Kwa hiyo lazima ufikirie uwafanyie nini wateja, wateja wanapenda kitu gani. Lazima usome saikolojia za wateja wako ili uweze kutengeneza kitu kinaitwa ubunifu kwenye hiyo biashara yako, kwani hatutegemei biashara uliyofanya mwaka uliopita na biashara utakayoanza kufanya baada ya miaka 3 iwe the same. Lazima tuone kuna upekee au kuna utofauti wa ile biashara. Hata kama chakula, lazima tuone kuna kitu kingine umekiongeza kwenye kile chakula au kuna vitu ambavyo umevibuni vinavyoendana na hiyo biashara yako. Kwa hiyo ubunifu ni muhimu sana, na ubunifu ni ule ambao unapelekea uweze kushindana na mtu ambaye ni mshindani wako, yaani mtu ambaye anafanya shughuli kama yako. Lakini tukiangalia sifa ya tano tunasema mjasiriamali lazima awe mvumilivu. Kama wewe umeamua kufanya shughuli hii za ujasiriamali lazima ufikirie kwamba utakutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu ili uweze kufikia lengo, uweze kukumbana na zile changamoto na uweze kuzipambanua ili uweze kufanya biashara yako au shughuli zako ambazo wewe unazifanya, kama unahusisha kuuza na kununua. Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu kwenye hizi shughuli zako ambazo unazifanya. That's why tunasema an entrepreneur must be patient. Lazima uwe mvumilivu kwa namna hiyo ili uweze kupata kile ambacho unakitafuta. Lakini sifa ya sita, yani ambayo ni sifa ya mwisho, tunasema mjasiriamali lazima apende kujifunza au lazima uwe mtafiti. Hauwezi wewe ukasema unafanya ujasiriamali wakati hauwezi kujilinganisha, hauwezi kufanya utafiti, hauwezi kufika kule ambako unataka kufika. Lazima utaishia njiani. Lazima ujifunze, lazima uwe mtafiti. That's why tunasema an entrepreneur must be researcher. Lazima ufanye utafiti wa watu wanaofanya shughuli kama zako ili uweze kuona wanashindwa wapi, ukusanye zile changamoto, alafu utafute namna ya kuweza kuzitafiti, au ujue huwa unashindwa wapi, wenzio wanaweza kwa namna ipi, wenzio wanaweza vipi. Lazima ujifunze ili uweze wewe kufanya biashara na kuweza kumudu mahitaji yako muhimu wewe kama mjasiriamali. Kwa hiyo hizo ni sifa sita ambazo mjasiriamali atakuwa yawe nazo, lakini mwendelezo wa video nyingine itaendelea kufundisha mambo mengine mengi, mambo ya kuzingatia kabla haujaanza ujasiriamali wako. Hayo nayo tutafundisha kupitia hii channel. Kwa hiyo kikubwa usahau kusubscribe kupitia hii channel ili uweze kujipatia mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya ujasiriamali, masuala ya biashara, masuala ya kazi na masuala mengine mengine mengi kabisa kupitia hii channel. Kwa hiyo usahau kusubscribe ili uweze kuwa mwanachama na kuweza kupata vitu vyote ambavyo ni muhimu sana kwako wewe mjasiriamali mwenzangu. Nikutakie siku njema, nikutakie shughuli njema. Share na mtu mwingine aweze kuona, subscribe ili uweze kupata notification muda wote ule ambao wewe unakuwa unawasha data, utakuwa unapata notification. Asanteni sana.